Wakati huu nilikuwa naomba kama mzazi, kama kiongozi, saa hii ni wakati ambayo watoto wanakuja nyumbani. Kwa naomba tu wazazi wapatie watoto kazi, waende walime, wasitangatange, wapatiwe kazi ili wasaidie wazazi, ili wakirudi watoto warudi salama shule.
Kuna wale wengine wanajua kuhepahepa na watoto na kutahirishwa watoto. Tunaomba ya kwamba hiyo kitu asionekane tena, watoto wakae vile Mungu aliumba hawa, na akipatikana tu sijua ataenda wapi, atashikwa tu na atahangaika.
Kweli. Kweli. Atashikwa tu.
Ndio tunaomba kama wazazi, tuko na uchungu hii mambo ya kutahirishwa watoto kwa usiku usiku, usiku usiku, hata haijulikani inatahirishwa saa ngapi, lakini unasikia mtoto ametahiri. Hiyo kitu ikome na ikome kweli. Kenya iwe Kenya. Wacha niseme ya kwamba hiyo mtu mwenye anakata mtoto ya mtu akipatikana, hey, atajiuliza mwenyewe hatua, atachukua hatua na serikali. Na ningependa kusema tu hayo ndio mimi nasema mtu ajichunge asitahirishe watoto.
Mambo ya kutahiri watoto ya watu bila kujali, bila kuomba, hakuna hiyo kitu. Ukwame, ukwame, hiyo kitu ukwame.
Shida moja tuko nao ni shida moja ni watoto wa kike. Watoto wa kike wengi wanaolewa kwa umri ndogo, especially hapa upande wa Kapenguria ni sawa, lakini ukienda ndani kabisa upande kuelekea mpaka ya Pokot na Uganda, bado utapata kuna watoto wachanga sana ambayo wako umri ndogo na wameolewa, wako na yani it's a very pathetic situation. Na ningependa kuencourage kweli tupeleke watoto shule, especially watoto wa kike. Wengi wana mess na saa zingine mtoto akipata mimba ni saa zingine vitu zingine huwezi zuia, tuwarudishe shule, tuwasaidie na tuwapee good counseling na tuwa encourage wakijua it's not the end of everything. They can be whatever they want to be in the future. So ni kuencourage hawa na kuwasaidia hata wale ambao bado pia wajue kuwa waweke masomo yao mbele kwanza before anything else. Vitu zingine zitafuata nyuma. Na tunataka kuencourage hao watoto wa kike kweli wajikaze, kwa sababu siku hizi serikali yetu ya Kenya imeweka nafasi ya kila mtu na kila mtu ako sawa na mwingine, whether we ni mwanaume, we ni mwanamke, unaweza be whoever you want to be, unaweza supportiwa kwa hii serikali yetu ya Kenya vizuri sana.